Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muislamu, chukua faida ya neno la la ilaha illa Allah. Kwanza, hili neno la ilaha illa Allah ndio lilochangia kuteremshwa Alkitab Quran Alkarim, ndio lilichangia kutumilizwa mitume, ndio lilochangia kuwekwa mizani siku ya Kiyama kwa njia ya hisabu, ndio lilochangia kuumbwa mimi na wewe. Na wewe ukiwa ni mwenye kulitemka neno hili kwa njia ya ikhlas, basi faida unayoipata ni kuingizwa peponi na kuharamishwa kiwiliwili chako na moto. Itban ibn Malik al-Ansari anatupa habari kwamba siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kwangu asubuhi. Maneno aliyoniambia, lan yuwafi abdun yawm al-qiyama yaqulu la ilaha illa Allah yabtaghi bihi wajha Allah illa harrama Allahu alayhi an-nar, kwamba hatokuja mja siku ya Kiyama akawa alikuwa anasema la ilaha illa Allah kwa njia ya ikhlas, sio kwa njia ya riya wala suma, sio kwa njia ya kuhitaji mapato kutoka kwa mtu, kwa kumwonyesha mtu yeye analeta la ilaha illallah kwa wingi na tasbihi ndefu au na mengineo na mengineo. Anasema kwa qalbun khalis, moyo uliotakasika kwa ajili ya Allah jalla jalalu, basi mtu huyo illa harrama Allahu alayhi nar, Mwenyezi Mungu atakiharamisha kiwiliwili chake na moto kwa kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni neno ambalo kwamba halichukui muda mrefu, ni neno fupi, lakini ni neno ambalo kwamba lina uzito kwa Allah jalla jalalu. Kwa hivyo nasaha na wasia, tufanyeni wingi wa kumtaja Allah jalla jalalu ikiwa tunataka kuepushwa na moto na kuingizwa peponi, kwa istishhadi ya hadithi kama hii ambayo Itban ibn Malik al-Ansari anatusimulia. Mwenyezi Mungu atujalie wepesi wa kutamka neno kama hili ili tupate pepo yake. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa afwa minkum.